Hello. Mwigo. Gubu ino ya tulimo katoka tu. Ino ya magambo naligiza. Ndoa yangu inanisumbua mama, yaani mpaka ndamani sijui nguruke nze. Sielewi. Sasa mama, kama unavyojua ino na mndugu mfishe na mtu wewese. Mimi natoa wapi nauli ya kuja? Mawifi wenyewe shida mamangu, mawifi tatizo wananisumbua. Ndo ndio mugabo ndi mwengili ngo waneza, lakini hamna. Eh? Mama, sasa mimi nifanye nini? Mimi mwenyewe natamani kama mnavyosema, natamani sana niwe na utulivu kwenye ndoa, lakini nashindwa mama, nashindwa. Eh? Yaani nimechoka kuendelea kulia mama. Ndana ni wengine nde. Natamani hata mimi nitulie kwenye ndoa, lakini nashindikana, nashindwa. Yaani mama hujui tu, najua ulinilea vizuri ndika jija, lakini ndana niwe nafanya nini? Aya, haina shida, sawa, nimekuelewa. Mume wangu, kama kutakuwa na mapungufu yoyote kwenye chai utaniambia, hasa kwenye sukari. Na wasiwasi napo.
Okay. Mandazi yamekandwa kule jamani. Mandazi ni magumu haya. Ah. Mm. Mm. Yaani hii chai sio tu kwamba ya sukari labda ndo tatizo, hii iko na mapungufu mengi sana. Unajua chai na maandalizi yake. Chai inahitaji viungo. Eh? Pate kidogo mdalasini unaweka. Unapata kidogo vijiliki unaweka. Eh? Changanya kidogo mchaichai. Alikadhalika unakuja kumalizia na vitangawizi. Hapo mtu kidogo unapata.
We Joina, Joina, unafanya nini tena humo ndani na wewe? Fanya haraka basi. Kwa hiyo ulivyojiweka ndani huko, upikiwe ugali, upikiwe mboga na vyombo tukutolee? Eh? Hebu njoo toa vyombo hapa bwana wewe. Changamka. Jamani, huyu mtu damu yake imelala vibaya mno. Kwani alilaliwa saa ngapi sijui? Toa vyombo, unanishangaa usoni unijui au? Ah.
Yaani kwa kweli asanteni sana. Maanake nisiposema asante itakuwa mchoyo wa fadhila.
Chakula kwanza umekiona.
Chakula kipo murwa kabisa, kina ladha, kitamu.
Chakula ushakiona kwa jinsi ilivyokuwa kitamu. Mpishi. Sasa ndio kwa kuchangamka. Ili zibwimbu litoke, kitu kizuri kiingie. Utakula vitamu. Ninavyokuambia utakula vitamu. Kaka utakandwa kandwa huo mwili. Hey! Afa na aleki.
Na kama kapika chakula hichi kitamu namna hii, basi takuwa kuna vingine pia ni hodari.
Bienjo huyo. Kaka nilikwambia mtoto kwanza kupika anajua. Ukiachia tu jinsi alivyo. Shamba mwanamke jiko. Ha! Kaka bwana unanifurahisha kweli stori zako.
Unajua dada yangu, hapa duniani tupo kwa ajili ya kufurahi pia, na kadri tunavyofurahi na maana tunazipa nafasi akili zetu kuweza kutafakari katika yaliyo sahihi.
Haki ya Mungu, uje kakaangu, mimi nikikuona katika hali kama hiyo, huwa najisikia vizuri sana. Kwa sababu kakaangu wewe mwenyewe unajua vizuri zaidi kama mimi ninavyokupenda kakaangu. Ndio maana huwa napenda muda wote nikikuona upo katika furaha. Na ukiwa na huzuni kiukweli huwa najisikia vibaya sana.
Asante sana kwa kunijali.
Sawa kaka. Mimi nimekuita, lakini kubwa lilonifanya nikuite hapa, naomba utanisamehe kakaangu kama hichi ninachoenda kukiongea hakitakufurahisha. Lakini kwa upande wangu mimi nakiona kipo sahihi tu, ila sijui kwa upande wako wewe. Kakaangu, ni kuhusu swala la ndoa. Yaani kiukweli kakaangu, ndoa yako mimi wala hainifurahishi. Kwa sababu huyu mwanamke uliokuwa naye kiukweli hapana, hujafanya chaguo lililokuwa sahihi. Kama vile jana nilivyokuja pale kwenu, chakula nimekula hakieleweki. Chakula kile cha kupikwa kweli na mke wa mtu, mwanamke aliotolewa mahali, tena mahali sio ndogo, mahali ya kutosha, chakula hakieleweki. Haya, ukija pale unamkuta kafua hizo nguo kwenye kamba hazieleweki, nguo zimefuliwa kama zimetafunwa kwenye mdomo wa ng'ombe na zikatemwa. Na maana kakaangu, ukitembea barabarani hali ya kuwa wewe ni mchafu, anachekwa yeye. Na ili mwanamke utimie katika ndoa yako, lazima uwe msafi, ujue kupika na kuna mambo mengine. Au mambo mengine mimi sitaki kuyajua. Lakini kama hili la usafi la kupika tu na kufua linamshinda, hayo mambo mengine kiukweli kakaangu, mali totoa ni nyingi. Na wewe ulikuwa unatufumba fumba tu. Ukatoka hapa ukaenda huko sio Kigoma, ukaenda kuoa peke yako. Matokeo yake mwanamke uliotuletea ndo huyu. Kupika hajui, kufua hajui. Kaka, fanya chaguo lingine lilokuwa sahihi. Chagua pumba, weka pembeni na mchele pembeni.
Dadangu, binafsi nimekusikiliza sana na umezungumza kwa hisia, yani kwa uzito mkubwa sana. Umeongea kwa hisia mpaka ukahamisha akili zangu kuanza kuvuta kumbukumbu, kuyakumbuka yale matukio yangu ambayo nilikuwa nayafanya kipindi niko kwenye harakati hizi hadi leo hapa nilipofikia. La hasha kwamba nitakukwaza ama hutafurahishwa na nini ninachokifanya au kinachoendelea pale nyumbani kwangu, Lakini mimi ningeomba tutoe muda kidogo.
Kaka, hilo swala la kukupa wewe muda, mimi naona kama halina nafasi, kwa sababu wakati ni ukuta na kuna muda tunatakiwa tupambane nao. Muda ndo huu, unataka muda upi? Kwa sababu mimi sitaki kuona wewe katika hali hiyo. Eh? Hivi unatembea barabarani hali ya kuwa wewe hueleweki, alafu utasema umeoa? Alafu isitoshe hapa duniani tumekuja kwa ajili ya kupata raha na hatukuja kupata karaha. Yaani wewe ulieoa na mtu asiyeoa mpo sasa, kwa sababu nguo yako inafuliwa, unatembea barabarani haieleweki, chakula kinapikwa hakieleweki. Nitoke mimi hapa nije kukufulia wewe kwako, au nitoke mimi hapa nije nikupikie kwako? Kwa kweli hapana, yaani hapana.
Dada yangu, mimi nakuelewa na wala sijasema kwamba umesema kitu kibaya, lakini ninachotaka kukifanya ni maamuzi sahihi. Unajua sisi wanaume na katika makuaji yetu kuna vitu tulielekezwa. Kwa mwanaume aliyekamilika unaambiwa hupaswi kufanya maamuzi nyakati za furaha na wala hupaswi kufanya maamuzi ukiwa katika hali ya huzuni, kwa sababu ni lazima utachukua maamuzi ambayo sio sahihi.
Yaani kiukweli mimi hata sikuelewi. Umeng'ang'ania upate muda, sijui ufanyeje. Hakuna muda wa kupoteza, eh? Hakuna muda wa kupoteza. Mwanzo ulikosea kuchagua, unatakiwa urekebishe chaguo sahihi. Kama mwanzo ulipotea, unatakiwa uchague tena kilicho bora zaidi. Haya, upewe muda tena wa nini?
Dada, mbona hili litaisha? Kuwa na subira kidogo, kila kitu kitajitenga. Sijui unanielewa? Na nakuahidi mazuri yanakuja, ila hili tulipe muda kidogo ili niweze kulipembua, nitambue pumba ni ipi na mchele ni upi.
Mume wangu, mimi nimegundua huenda kuna baadhi ya vitu sikufurahishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utojali unitafutie mwalimu au ananifundisha mambo ya humu ndani, mradi tu nikufurahishe mume wangu.
Joina, si kwamba nimetabasamu kwa dharau ama labda namaanisha kitu kibaya, hapana. Lakini kuna vitu vinanishangaza kidogo, labda nikuulize. Wakati wa utotoni kwako, ina maana wewe ukupata nafasi hata ya kucheza ule mchezo wa kibaba na mama, sijui kibaba baba, sijui kibaba mama, pale si ndio wanawake wenzako wanapojifunzia kupika pika pale, eh? Na maana wewe ukufanya hilo.
Sasa mume wangu, yale yalikuwa ni mambo ya michezo tu. Sasa hivi ni maisha, sio michezo tena. Kwa hiyo swala la kupika la sasa hivi ni vyakula vinapikwa ndani, sio udongo tena kama hapo nyuma.
Sasa Joina, unadhani kuna mwalimu mzuri ambaye atakuja atakufundisha wewe zaidi ya bibi yako? Nadhani huyo ndo mwalimu sahihi ambaye atakuja kukufunda wewe nini maana ya kupika, chakula kinaandaliwa vipi. Na hisi huyo ndo yuko sahihi. Lakini mimi leo niache majukumu yangu ya kutafuta riziki, kuumiza kichwa kama familia yangu itaishi vipi, nije hapa nihangaike nikutafutie wewe mwalimu, sijui akupe darasa la kupika, kumwandaa mume. Leo hii unataka kuniambia kwamba wewe hukubahatika hata kidogo, eh? Kwa sababu najua kabla ya ndoa mwanamke ana zile siku zake ambazo anawekwa ndani, anafundishwa nini maana ya kwenda kuishi na mwanaume huko anakoenda. Sasa pia hilo nayo umekosa.
Kiukweli mume wangu, hii ndo ndoa yangu ya kwanza. Sikuwahi kujua chochote kabisa kuhusu kuishi na mwanaume, na ndio maana kila kitu ndani nakiona kigeni kwangu.
Sasa Joina, kuishi na mwanaume na kuto kuishi na mwanaume huko nyuma inahusiana vipi na wewe na masuala ya kujifunza kupika na kadhalika? Anyway, labda tutoke hapa.
Sasa wewe unataka mwalimu wa aina gani? Unataka wa kike, wa kiume, unataka awe mzee ama kijana, mtoto, makamo? Unataka mwalimu aina gani?
Mimi nataka tu mwalimu yeyote ilimradi anifundishe tu mambo ya kupika na mengine ili tu nikufurahishe mume wangu.
Yaani bwana, hilo swala kwangu mimi haliwezekani bwana. Mimi sikusumbue kichwa chako wala kukuaminisha kitu ambacho mimi sitaweza kukifanya. Mimi hilo jambo mimi sifanyi bwana. Taangalia jinsi gani wewe kwa unataka elimu utaenda kutafuta wewe mwalimu wa kufundisha. Mimi siwezi kutafutia mimi mwalimu wa kufundisha wewe. Wewe tafuta mwenyewe.
Yaani huyu mtoto wa kike amelala sio hadi saa hizi. Ina maana kazi za humu ndani zote nifanye mimi. Angel! Angel! Unafanya nini humo ndani? Ndo mwenyewe unajivuta saa hizi unaamka. Kwa hiyo mmoja kama wewe mumeo alivyotoka tena huko tena kulala ndani. Kwa hiyo humu ndani Lita ndo amekuwa tena mfanyaji wa kazi. Yaani Angel, unajua ni mtoto wa kike? Umelala mpaka saa hizi saa 4 hii. Ni kazi yote nafanya mimi. Toka saa 12 kasoro mimi nipo nje. Nimesafisha vyombo ndani, nimedeki humo ndani na chai nimepika. Hapa namalizia uwanja. Huo umelala tena unajinyoosha. Kwa hiyo mumeo alivyotoka tu tena ndo kurudi kulala. Sikia nikwambie. Mtoto wa kike anatakiwa amke asubuhi saa 12 na sio kuamka saa 4. Aya, unapoamka saa 4 kazi zako unamaliza saa ngapi? Kwa hiyo humu ndani sasa hivi Lita tena mimi ndo nimekuwa tena mfanyaji wa kazi za humu ndani. Umelala tu, una pressure wala wasiwasi una. Ndio manake kazi za humu ndani zote nifanye mimi. Ha? Kwani ukisusa mimi unanitisha? Yaani usifanye kazi nikuangalie tu nikuache kwa sababu wewe nani? Makubwa Lita amenikuta. Yaani tena na afadhali hata ya Joina. Binti wa watu hakuwa jeuri, ila tu mambo mengine alikuwa hayajui. Lakini kwa usafi alikuwa anafanya kazi zote humo ndani. Kweli nimeyatafuta na nimeyapata. Tena afadhali aliondoka kuliko kizebele kilichokuja hiki. Haya. Nini tena? Yaani mtu ndo amefua hivi? Yaani hivyo viatu unavielewa kweli vimefuliwa hivi? Hem, njoo huku. Umelala mwenyewe huna hata habari. Yaani mwenyewe ndo umefua vile viatu umemaliza, si ndo maana yake? Joina naongea na wewe. Kwa hiyo vile viatu ndo umevifuaje? Hivi wewe humu ndani kazi gani ambayo unaiweza kwa mfano? Au leo tena unataka kakangu akipita huko barabarani watu wanamwangalia wanamwona kituko. Kiatu akieleweki mama, shati alitambuliki. Sasa naona wewe majukumu ya humu ndani, kazi za humu ndani zimekushinda. Unamwona huyu? Mwangalie vizuri.
Umemuona eh? Mwangalie vizuri. Huyu anaitwa Angel. Na nimekuja naye kwa kazi moja tu. Aje kumfulia kakaangu. Niangalie tu na mimi vizuri. Nimemleta kwa ajili ya kufua nguo za kakaangu kwa sababu wewe viatu vimekushinda umevifua kama vile. Hizo nguo. Katoe nguo mwenzio aje kufua. Changamka Joina, mbona damu yako mpozo hivyo wewe vipi? Jamani watu wengine sio hatari za saa ngapi? Yaani dada huyu hajiwezi kwa lolote. Angel, umemuona huyu? Hajiwezi kwa lolote. Sasa basi, kama tulivyoongea, nataka ufue. Yaani kiasi kwamba kakaangu akivaa ajiulize nani huyu alifua. Kumbe Malikia mwenyewe Angel. Sawa eh? Au ufulie ndani.
Twende.
Twende huko ndani manake mtu mwenyewe kakaa goi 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 goi. Hatari na mzingine. Damu mpororo mpororo.
Shoga yangu. Nimekuja hapa, hebu kwa niambie. Wewe pishi gani ambalo linakushinda wewe kupika? Hebu kwanza leo nataka uniambie kwa nikuelekeze.
Yaani rafiki yangu, sio mimi mwa tena. Kwa mambo ya mapishi ya huko Dar es Salaam, Wazalamu sijui unakuta mara sijui wengine nazi, mara sijui mlenda nini, yani sielewi chochote kabisa.
Kwa hiyo tuseme hata nazi kukuna wewe huwezi.
Najulia wapi ndugu yangu? Yaani si kwetu huko kwa Waha. Ukichukua zako nyama ile umeikata, ni unaweka zako kwenye sufuria, unachanganya maji, chumvi, unarundika na mawese humo humo, unatia jikoni.
Shoga yangu una kazi. Lakini haina shida. Subiri nikuelekeze. Kama nyama, ukienda kununua nyama yako, unarudi nyumbani. Unachukua kibeseni chako, unaweka nyama yako. Unajua katika nyama kuna ule, yani utelezi utelezi ule. Unauchuna vizuri, uchafu wote unatoa. Ukishamaliza pale, unaanza kukatakata. Unaikatakata, ukishamaliza kukatakata, unachukua maji yako, unaosha vizuri ile nyama. Unatia kwenye sufuria, unabandika jikoni. Unachukua chumvi yako unaweka, unakamulia ndimu shoga yangu, unaiweka jikoni, inachemka ile nyama. Ikishachemka ile ambayo ule maji yale yanochemkia yale, yakishaganda, unachukua maji mengine unamimina. Sasa shoga yangu temi maji kibao ile imejaa. Shoga yangu nyama itakuwa kama rojo. Chukua kidogo nyama, maji unasema haya ya saizi katika nyama yangu. Unaweka maji yanachemka, huku unaandaa nyanya zako, vitunguu vyako, kila kitu. Unaandaa, kisha ukishamaliza pale, unatoa sufuria yako nyingine unainjika jikoni. Unachukua mafuta unaweka. Mafuta yamepata moto, unaweka vitunguu vyako mama, kama una karoti, kama una hoho unakoroga mpaka vinaiva vile kidogo. Kisha hiyo chukua nyanya unadumbukiza. Inachemka ile nyanya ile mpaka inakuwa rojo. Unachukua nyama yako unazichofa mle. Sasa shoga yangu, katika mchuzi tunaangalia mchuzi wa kumpikia mume, mchuzi utakao roast. Unachukua maji kidogo.
Nimekukuta hapa unamfundisha mwalimu, teacher ama teacher. Unaweza ukaniambia ulikuwa unamfundisha nini?
Kwani kuna kitu gani kibaya kichoongeleka? Sisi tuko tunapiga stori zetu tu. Nimfundishe nini sasa?
Oh, kwa hiyo kumbe hapa nyumba kakaangu imegeuka uwanja wenu wa kupigiana stori. Sikia dada, nikwambie, hii sio sehemu ya kupigia stori. Alafu isitoshe, nilipokuwa nakuja nimekusikia kila kitu. Kwamba wewe umekuwa mwalimu, unamfundisha wewe wifi asijua kupika. Labda nikuulize mwenzetu, umesomea wapi? Na ushawahi kuwafundisha watu wangapi kuhusu swala la kupika? Naongea na wewe. Wewe si ndo mpishi maarufu? Mpishi hodari, kungwi, unayemfundisha huyo wifi yangu mimi asijua kupika. Sasa sikia nikwambie, mamdogo. Umekosea. Tena naomba unyanyuke utoke.
Lakini wifi,
Kelele. Lakini hivi kafanya nini? Tena wewe ndo unyamaze kabisa. Yaani ninapounguruma simba huwa sitaki nyama yote akatishe mbele yangu. Nadhani unanijua vizuri. Dada, labda nikupe tu taarifa yako. Kama wewe mpishi hodari, katafute huko chuo au darasa kufundisha watu kupika, lakini sio hapa. Alafu naomba tu unyanyuke uondoke. Yaani kistaarabu tu. Manake Lita ni mkorofi. Nadhani taarifa zangu hujazipata. Ila nakuomba unyanyuke uondoke. Dada, naongea na wewe. Au unataka mpaka nitumie mabavu? Dada ondoke, kwani vipi? Mbona umeng'ang'ania hapa?
Lakini dada, utambue wewe ni mwanamke kama alivyokuwa wewe.
Ondoka bwana, changamka hapa. Kacheze huko unakochezaga. Haya, na wewe wapi? Rudisha ngwala zako hapa.
Namfikisha hapo tu.
Wa! Nakupa dakika zako hizi mbili. Sasa ole wako uchelewe nikufuate huko. Utanijua mimi ndo nani. Mtu mwenyewe kupika hujui na cha kukaa ujifundisha kupika, una kazi ya kuzula, mwangalie vile. Na wewe ole wako siku nyingine uje utanijua mimi ndo nani. Tena ufanye haraka, uwahi kurudi hapana, ukirudi uoshe huu mkeka. Yaani mtu unakaa unazurura tu na cha kukaa kujifundisha kupika unazurura tu. Nitajua lini kupika? Mtu kizurule hatari.
Sikiza nikwambie shoga yangu, unapaswa wavumilie. Hii ni ndoa, na katika ndoa kuna mawaifi kama wale. Kwa shoga yangu, cha kushauri wewe vumilia tu.
Mimi nimekuelewa rafiki yangu Maua, lakini wale wamezidi sana. Uje wanagubu mpaka kuna muda mpaka natamani sijui tu niondoke, sijui nirudi nyumbani, sijui niende wapi, yaani mpaka nashindwa.
Shoga yangu, mwangu kwambia vumilia katika ndoa yako. Eh? Na mimi nitakufundisha kila kitu. Na ukisema uondoke, uondoke sababu ya kukee. Eh? Uondoke sababu ya kukee wifi. Kwa baki tu katika ndoa yako, rudi kuvumilia. Yaani akiongea kitu wewe mpuuze kama vile umuelewi. Mpuuze kabisa. Na unazidi. Unakaa ndani kama utumbo. Kwani si ungetoka kule ukija nyumbani kwangu unashinda kule unakaa vizuri. Ulikuwa unakaa naye pale maneno kila siku eh?
Yaani wewe hujui. Sasa wewe ashumu, mimi nakaa ndani lakini yanatoka maneno yote. Yaani nikisema nimetoka, si ndio itakuwa balaa sana.
Lakini shoga yangu, yule wifi yako ana tabia gani? Akae nyumbani kwake na mume wake. Kila siku yupo kwako. Kila siku yupo kwako. Ndio anakuchunga au kitu gani?
Yaani Maua, uje mpaka mwenyewe nashangaa. Yaani kila siku yuko kwangu. Hakai hata kwake na mume wake wakatulia. Ujue yule mke wa mtu kabisa. Lakini hakai kwake, kutwa kwangu, asubuhi, mchana, jioni kwangu. Mpaka najiuliza, si ndio unachungwa kweli au sijui ni nini, yani sielewi.
Kwa ndoa yake inamshinda, anafikiria ndoa za wenzie. Lakini shoga yangu, mimi nitabaki kuwa rafiki tu. Ninachokuhusia kila siku, mvumilie tu. Mwenye atajirudi yule.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Shoga yangu wahi, umepewa dakika 2. Sije kwa matatizo makubwa bure, wahi shoga yangu.
Ndugu yangu. Haya, wasalimie.
Darita, unajua nimekutoa kule kiutu uzima. Kwa sababu hili jambo ambalo nataka kuzungumza nawe, yani ilipaswa nije kwako, lakini naona kwamba itakuwa sio heshima. Namheshimu sana shemeji yangu. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Najua kelele zimeshakuwa nyingi sana na lisemwalo lipo, na huo ni msemo wa henga ambao toka awali ulikuwa unatumika. Darita, unajua hili jambo ni gumu, lakini kibinafsi nahisi kabisa nakukosea mdogo wako, lakini naomba unisamehe. Zungumza na Angel, zungumza naye kiutu uzima.
Haki ya Mungu ni bwana. Yaani kuzunguka kote huko mimi nikajua sio ndakacheza, sio mchezo wa hatari, sio kupigana risasi, sio kufanya nini. Kumbe mambo yenyewe ndo hayo. Yaani hilo ndo wasiwasi kabisa. Yaani katika hilo swala mimi mwenyewe ndo kipa.
Sasa kama ni hivyo, wewe ni kipa midfield utakuwa wewe, striker utamaliza mwenyewe.
Kakaangu, wewe ni mzuri, wewe ni handsome boy. Kwanza najivunia kuwa na hilo. Yaani kuwa na kaka mzuri kama wewe. Alafu isitoshe, kwani kakaangu, Kwanza mimi nakushangaa. Si ndo mwanamke si wa Kigoma, sijui ni yaani hivi kakaangu kuona au ulichaguliwa?
Unajua dada yangu, sisi wanaume wakati mwingine kuna ile mihamuhamu yetu tu ya kipumbavu inatupanda, mwisho wa siku unakuta mtu anatia mkono kizani, anatoka na kituko kama hicho unachokiona wewe. Lakini sasa hivi sio ni tatizo, tunalitoa tatizo hii.
Yaani kakaangu, kwa hilo nakuhakikishia. Yaani mimi mwenyewe ndo niko mstari wa mbele. Yaani lazima hili swala liishe.
Jenje pokaa Msomali. Sasa ila liwe siri. Sio tena huko.
Angel, wewe ni rafiki yangu. Tukiachilia mbali urafiki wetu, wewe ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu kindaki ndaki. Lakini sasa tatizo damu yako wewe mpoozo. Mimi nataka uchangamke kama mimi. Maana mimi Lita mwenzako sijapoa. Sina damu iliyopooza mimi, damu yangu iko moto. Si unaona uko shemeji yako naishi naye?
Yaani Darita, nakukubali. Kwanza hapo ndani hapo wenyewe unaishi na kaka bado mdogo bado mbichi, mambo yako makali. Hey, hauniangushi.
Unanisikia eh? Kwa hiyo kijana unavyomuona humo ndani ubizo, nampenda mpaka basi. Yaani sipati kukwambia, achana na huo udogo udogo wake. Mambo mengine usitake nikwambie mambo ya ndani. Yaani hapo ishie hapo hapo, tuishie hapo hapo. Lakini wewe tujua nampenda mume wangu na yeye ananipenda. Na wala sijutii kuwa naye. Sasa nataka na wewe uchangamke, upate na wewe ndoa yako. Kakaangu Leboni, utakapomuona tukienda pale kwake, nataka ujilegeze. Yaani ujifyatue, yani ukimuona ile kakaangu, yani mapozi kama yote. Kwanza mnaendana, eh? Yule mke wake wala waendana. Nataka yule atoke uingie wewe.
Shughuli kujipendekeza tena. Yaani una tabu.
Asa unataka umzoe umezaliwa tumbo moja na Boni? Jilegeze mtoto wa kike. Ushaambiwa mwanamke miundombinu, hiyo ndo miundombinu yenyewe. Yule atoke uingie wewe. Sasa wewe umtaki yule Mwarabu, kakaangu mwenyewe Mwarabu.
Namtaka mwenzio.
Yule mtu wa Kigoma, sio mtu wa Kigoma, sio mtu wa wapi, atoke. Kwanza endani na kakaangu. Nikimwangalia kakaangu alivyokuwa handsome na wewe nikiangalia alivyokuwa piskali. Aya.
Sasa Darita hapo mtihani. Angalia yule sijui mmoja sijui kabla gani asije akaniroga.
Eti akuroge. Akuroge ana nini? Angekuwa kukuroga si angeweza kumroga mumeo? Yule hawezi kukuroga na hana ujanja wote wa kukuroga. Mimi mwenyewe hapa waganga wote nawajua. Akuroge anaanzia wapi?
Mtu huyo. Jamani. Yake mtu nafikiria maziwa yangu na mimi kisha kaka yangu namwambia mambo zote hizi. Acha.
Amna, mimi bwana nakupenda.
Hello? Mama, niliwe kabu. Mama, nimechoka. Yaani ndarusha kumwisho. Yaani mambo ni vurugu. Mawifi wananisumbua. Mme anisikilizi. Yaani ni shida tupu mama. Najua, lakini sina namna mama, nimechoka. Ndarushe kabisa, ni ndarusha sindo kuendelea. Eh? Hapana, mi niko tayari kwa chochote. Yaani hata kama ni kulima mi narudi nilime. Nakuelewa, lakini siwezi. Yaani wewe taarifa zozote utakazosikia, yaani zozote, usishtuke. Mi niko tayari kufanya chochote mama, siwezi kuendelea. Yaani mama, hujui tu, hujui naumia kiasi gani, hujui ndoa hii inanitesa kiasi gani. Mi siwezi mama, nimefika mwisho, mwisho, siwezi. Eh, naelewa, lakini Mama, naomba tu nifanyie chochote, yaani utakachokisikia chochote usishtuke, mimi ndafanya lolote, yaani nafanya lolote mama, siwezi kabisa. Sawa mama, nimekuelewa. Haya, sawa.
Wewe ujambo?
Jambo, shikamoo.
Baba. Hivi shangazi yako ameelekea wapi?
Shangazi toka atoke asubuhi hadi sasa hivi hajarudi.
Si ni heshima gani mwanamke toka asubuhi anaondoka mpaka saizi hajarudi.
Sasa hizi mume wangu.
Sasa hizi kwa hiyo ndo unaona heshima ya mwanamke toka asubuhi saizi ndo anarudi nyumbani, si ndio?
Sasa mume wangu, ungeniuliza basi. Maanake nimefika tu unaanza kunishambulia na maneno. Ina maana kukusalimia imekuwa shida? Ungeniuliza basi mke wangu uliondoka ulienda wapi? Mimi nimeondoka hapa asubuhi wewe umelala na sitaka kukuamsha kwa sababu najua jana ulirudi umechoka. Mimi nilienda kwa kaka.
Wewe unataka nikuulize kitu gani? Wewe mwenyewe unashindwa kujiongeza kweli toka asubuhi ulivyoondoka saizi ndo narudi nyumbani hapa. Wakati unajua umeniacha ndani ndo, yani mimi umemwacha ndani wewe saizi ndo narudi hapa, si ndio? Au unanidharau kisa mwili wangu unaona mdogo mdogo? Nakwambiaje mimi sishindi kukupiga wewe. Na siku nikishaanzisha varagai langu na kufumua vizuri tu ila natunza heshima yangu.
Kwani mimi kikubwa mna nilichokosea kitu gani? Hiyo kuondoka tu bila kukuaga? Basi nisamee.
Kwa hiyo kwa kaka yeye ndo kila muda yani unashindwa kutenga muda maalum, yani kila muda kwa kaka, si ndio? Sasa nisikize nakwambia kitu kimoja. Yaani hapa ni onyo. Mwisho leo na mwanzo leo. Sio unaniacha ndani huko kila siku unatoa miguu yako tu mbali zako unaenda unaondoka ondoka unapojua wewe. Siku nyingine ukirudia tena nakuacha. Yaani tunaachana mwisho wetu unakuwa ni hapo.
Sasa wewe mambo haya wewe na kusema wewe na mwili wako na mimi vinaingiliana wapi? Jamani wanaume wengine. Ah. Jazana pumzi tu saa hizi. Mtu anashinda kukuuliza kistaarabu anaanza kuwaka, anaanza kuwaka, anaanza kuwaka. Yeye ajui mimi na safari zangu. Ah. Unaenda kuleta mambo meusi saa hizi hapa, mambo fi. Ah.
Mume wangu, nimekutafuta sana ndani, kumbe umekaa nje huko.
Yaani nimekaa hapa muda mwingi na tafakari. Unajua Mwenyezi Mungu akasema tukae kwa ujirani. Ujirani si mbaya, lakini kuna kitu kinaitwa unafiki. Yaani muone hii nyumba ingekuwa ingesogeza kule, huyu bwana anapita angepitia kule. Yaani asingeweza kukanyaga katika eneo hili pale wote kule. Yaani tukawa peke yetu hapa tunakula upepo. Watu ni wanafiki sana katika ulimwengu.
Sasa wewe unafiki unatoka wapi?
Ah, ndio binadamu hao. Binadamu tumeumbwa na miungo mitatu. Ah.
Haya, lakini mume wangu, mimi kuna kitu nitaka nikwambie.
Haya, nakusikiliza.
Kama hutojali, ujue mimi nimekaa humu ndani nimefikiria, nimetafakari sana. Nimegundua maisha tunayoishi humu ndani yako vibaya, yani hayako vizuri, kwa sababu nakupitisha katika mateso, sikuridhishi, na sambamba na hilo pia wewe kupitia mateso hayo mimi mwenyewe napata maumivu, nakuwa naumia ndani ya nafsi yangu kabisa, yani nahisi maumivu makali. Kwa hivyo nimetafakari nikagundua kwamba huko mbele endapo tutaendelea na hali hii, maisha ya ndoa yatapotea. Hatutoishi katika maisha ya ndoa tena.
bali tutaishi katika maisha ya mazoea ambayo hayatakuwa na undoa tena ndani yake. Sasa ili hilo lisije likatokea baadaye na kuepusha majambo hayo yasije yakajitokeza, nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Kama hutojali, nilikuwa naomba unipatie talaka.
Talaka. Joina. Yaani wakati unazungumza jambo hili umeishauri vizuri halmashauri yako ya kichwa na umechekecha, haujasukumwa sukumwa na mtu yoyote kulazimishwa kutaka hilo jambo.
Sijasukumwa na mtu yoyote wala sijashauriwa na mtu, ila nimekaa tu mwenyewe nikatafakari, nikagundua maisha ya mbele yatakuja yalete shida. Ndio maana nikaona si vyema mimi niendelee kukaa na wewe nikikupitisha katika mateso, nisikulizishe vile unavyovitaka, wala nisiendelee kupitia katika maumivu haya ambayo nayapitia. Kwa nimeamua mwenyewe kabisa kiroho safi.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Sasa kwa vile umetaka, mimi sina budi kukupatia. Siwezi kwenda kinyume na matakwa yako. Talaka umepata, labda nikiingia ndani nitakukabidhi mzigo wako, wala usiwe na wasiwasi. Hilo ni dogo sana. Kuna lingine zaidi ya hilo? Hapana. Basi hilo limeisha.
Haya, sawa.
Pole sana shoga yangu. Yaani mumeo watu alofikia, unajua hapo tena hakuhitaji na hakupendi tena. Alafu kama nilivyokuambia rafiki yangu, haina haja ya kufanya fujo wala nini. Wewe achana nao. Njoo hapa nyumbani kwangu, utakaa mpaka utapofanikiwa. Kama ukipata nauli ukiamua kwenda kwenu utarudi. Kama ukisema tu kae hapa hapa haina shida, wewe ni rafiki yangu. Upande mwingine wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo sipendi nikuone unavolia. Unajua unavolia hata mimi naumia pia.
Inaniuma sana rafiki yangu. Yaani mimi leo nafanyiwa yote haya. Nimejitahidi kuvumilia lakini nimeshindwa. Mume wangu mimi ananifanyia hivi. Mawifi zangu ambao ndo wangenitetea leo wananifanyia hivi mimi kweli?
Lakini rafiki yangu, ukiolewa, yani mawifi hawana hata mpango. Yaani mawifi ndio wa kwanza sana kuchochea ndoa za watu zivunjike kwa ajili ya mawifi. Lakini rafiki yangu usijali. Alafu rafiki yangu usijali. Kila binadamu ana mema yake na mabaya yake. Ila ipo siku atakukumbuka kwa mema yako uliyofanyia. Leo wanakuona wewe mbaya, wanamthamini wewe mwanamke mwingine. Lakini hata huyo pia watamuona mbaya, watamthamini mwanamke mwingine.
Unaleta habari za mke wangu, mke wenyewe yuko wapi pale? Huyu kuna mke mule, kuna matatizo rafiki yangu jitu mama zee zima lile pale. Kwanza nilipotea njia.
Na nimesikia kweli una mke wako mkubwa limama. Punguza uni.
Sio uni mwanangu, watoto kama hao wabichi wanatokeaga mwishoni hao. Yaani huyu angetokea mapema huyu. Ningecheza kama mbele, yani sio kama hivyo na nini anakaa na limama kama lile libibi alieleweki rafiki yangu. Hata marafiki zangu wananiambia mwanangu hapo umepotea. Sema nini? Kukosea sio issue. Ila issue sasa hivi ndo nishapata jiko ile hapa la kukaa nalo na itakuwa fresh, au sio?
Na mimi kama nilivyokuambia, mtafute muda muonane. Ndio vile matatizo nako.
Wewe fanya mazingira bwana, wewe jiongeze mwanangu. Mimi najua wewe utajiongeza vyovyote, fanya mazingira yaeleweke, au sio? Usiniangushe sasa, au sio? Oh, usiniangushe. Oya. Ah. Mambo. Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Jina.
Joena. Ah, Joena ni jina zuri sana. Joena, jana mimi nimekuona. Na nilipokuona nikajitahidi sana kufuatilia kwamba wapi unapoishi. Lakini Mungu si asumani, kwa sababu dhamira yangu ni nzuri na njema. Nikaonana na dada yako ambaye unaishi naye hapa, na akanielekeza kwamba wewe upo naye hapa nyumbani unaishi naye. Na isitoshe akanielekeza matatizo yote ambayo umeyapitia. Kwanza pole sana kwa hayo. Alafu Joina, mimi naomba nisizunguke kwenda mbali sana. Ningependa tu niingie katika pointi yangu ambayo ilionileta hapa. Shida yangu kubwa Joina, mimi nifunge ndoa na wewe uwe mke wangu.
Ndio.
Yeye nahitaji wewe ndio mke wangu.
Unajua kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ulivyoambiwa na dadangu Maua, maisha yangu yote yaliyopita nahisi ulielewa. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi kiukweli nisingetamani tena kurudi huko. Natamani nitulie sasa hivi, nipumzishe kichwa changu na si vinginevyo.
Joina, naomba utambue kitu kimoja. Nia yangu na lengo langu sio baya. Nilipotoka kote nimefunga safari mpaka kufika hapa, sikuwa na lengo baya. Lengo langu ni wewe, mimi na wewe tuwe pamoja, uwe mke wangu. Naomba nielewe kwa hayo. Sina nia kwamba ya kukutonesha kidonda ambayo matatizo uliyopitia. Naomba nielewe kwa hilo.
Sikia nikwambie, unaweza ukawa uko sahihi kwa hicho unachokizungumza, lakini binafsi niliyoyapitia ni magumu sana. Pengine huenda mengine wala hakukwambia. Yalikuwa ni magumu, yenye mateso ndani yake, mahangaiko na masikitiko makubwa sana. Kwa hivyo nikirudisha kumbukumbu nyuma, sitamani kabisa yajirudie yale, na sitamani kabisa nirudi huko. Kwa hiyo
Je, nakumbuka ni mwanamke na kila siku zinapoenda unabadilika, unakuwa mtu mzima sasa. Lazima uyapokee matatizo yote ambayo unayapitia. Ushaona? Mimi lengo langu la kweli kukuwa na sio kukuumiza. Sina lengo la kukuumiza tena kama ulivyoumizwa mwanzo. Lengo langu mimi ni kuyaponya haya majeraha ambayo ulikuwa nayo wewe ndani ya moyo wako. Naomba nikubalie tuishi pamoja. Lengo langu sio baya, au labda kama uniamini, twende tukaishi wote nyumbani, tukae hata miezi 6 bila ndoa. Unichunguze, unielewe. Baada hapo tufunge ndoa tukiwa tumeshachunguzana na tushaelewana tabia zetu, kila kitu.
Kiukweli siafikiani na hilo. Naomba tu itoshe kusema kwamba kwa sasa hivi nahitaji kupumzisha kichwa changu. Sitaki stress tena sasa hivi, sitaki mateso wala manyanyaso. Wifi zangu walinisumbua sana, walinitesa sana. Kwa hiyo nisingependa kabisa kurudi huko. Tafadhali.
Naomba nikubalie.
Za hapa mume wangu.
Za hapa mume wangu, wewe unataka ziweje?
Kwani tuna ugomvi jamani? Mimi si nimekusalimia tu.
Alafu na mbona umekaa huku nyuma mbele yako? Si ungekuwa hata ndani unaangalia hata TV.
Kama wewe ulikuwa unaona TV ndani ina maana usingetoka, ungekaa ndani ungeangalia TV ili mradi mimi nikirudi nikukute nyumbani. Aya, niambie saizi unatokea wapi mwanamke?
Kwa hiyo mume wangu, kumbe maneno yote haya yanakutoka kwa sababu mimi nilitoka. Mimi sina sehemu yote ambayo inaenda. Nikitoka hapa mimi kwa kaka. Nikitoka hapa mimi kwa kakaangu Boni tu na sijaenda sehemu nyingine yoyote.
Kwa hiyo kwa kakako unapapenda sana. Kwa kakako unataka uende kwa kakako kakae kabisa uenjoy kumwangalia kakako, si ndio?
Sio napapenda, yule ni ndugu yangu. Kwani nikienda kuna ubaya gani jamani?
Mkataba wetu mara mwisho unakumbuka nilikwambiaje? Utaporudia tena tukio kama lile ambalo umelifanya siku ile, mimi na wewe tena tunafunga mkataba wetu.
Alafu isitoshe, ukifanya hivyo unakosea. Pia unakuwa unaninyima uhuru kwa sababu Boni mimi ni kakaangu na muda niliotoka hata sio mrefu wa hivyo. Na nimetoka mara moja tu na kurudi. Kweli mume wangu ndo nifikie kusema hivyo?
Labda nikwambie kitu kimoja, hapa nilipokaa nina masaa hayo matano nipo hapa. Mwanamke haupo nyumbani masaa matano, haupo nyumbani kwako. Eti nimeenda kwa kakaangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ule mkataba wetu tuliosaini siku ile ndio huo ambao leo na utekeleza kabisa. Kuanzia sasa hivi talaka zako ni hizo tatu. Sitaki kabisa mahusiano na wewe. Nenda kwa kakaako, kaa enjoy kumwangalia kakako.
Naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee, mume wangu nisamee.
Niache. Tena nisikilize, nishakwambia hivyo.
Mume wangu.
Sasa naondoka katika mihangaiko yangu nikukute hapa nyumbani, afu ndo utaona cha mtema kuni.
Tena wapenda nao. Naona tena mnashikana shikana hapo kama si watoto wa paka.
Umeona hapa dada? Kuna vitu vinaniudhi. Umeona hichi kichwa? Yaani hao wanaomsuka wanatakiwa watambue thamani ya hichi kichwa.
Kabisa.
Si umeona hapa? Hajamnyosha mstari vizuri. Wanatakiwa atumie rula na penseli kwa ajili ya kunyosha mstari ili ikae sawa sawa.
Wivu kweli mbaya. Kwa hiyo hapo umempindisha.
Yaani sasa hivi nitakuwa namsuka mwenyewe.
Hapo utafanya jambo la maana.
Hatari.
Lakini salama.
Hapo tena sasa hatuli kutwa miguuni. Na mimi nataka kula.
Na wewe tena wifi yangu, bila wewe hapa singekaa.
Mmeanza tena kudeka tena, unadeka tena. Mimi sina neno. Mnavyopenda tena niwapikie. Sasa leo ninataka niwapikie pilau. Nataka la nyama, la kuku.
La bata.
Nyama ya bata ndio itakuwa vizuri.
Huyo tena kwa roho mbaya, kwa sababu huyu namjua mimi vizuri. Kipindi cha tuko wadogo, mama akisema leo nataka niwapikie pilau, mnachagua niwachinjie nini? Anadakia ile bata kwa sababu anajua mimi sili.
Sasa najua auli, yani sitapata kula nyama nyingi au nakula ubwabwa.
Niambie.
Mchuchumani nikuone vizuri.
Karibu.
Kweli binadamu sio milima.
Umeona eh? Na hapo tuliishi vizuri, kama tungeishi vibaya.
Ningepita kama ushuzi hapa.
Niambie. Huku tena wapi? Mimi nishakuzoea Magomeni kwa tupitisha yenyewe vitumba saa hizi jioni jioni. Huku mbona una mitumba iko?
Sasa hivi kutembeza sitembezi mwenzio.
Kweli?
Nimefungua goli, sitaki kutembea. Sasa hivi kutembea mwenzangu miguu inauma.
Ah, hongera rafiki yangu. Naona
Tembea hapa. La, kuna jambo kidogo linanishangaza Rita.
Na mimi hapa ni kwa braza yangu hapa, na huyu ndo kakaangu mwenyewe na hapa ndo kwake.
Na kuhusiana na yule alokuwa wifi yako.
Hivi nyinyi mnamuelewa?
Anamzungumzia nani?
Joina. Joina
Huyo huyo Joina.
anaishi na nani?
Sasa hivi anaishi yani pika pakua na Bizo.
Hizo habari za kuaminika kwa sababu kwanza mimi najua yule hawezi kukaa na mwanaume yeyote. Yaani hana level ya kuitwa mke.
Yaani ili jambo sijalisua na mtu, kwa macho yangu ya mawili na waona kabisa wanaishi maisha hayo. Sasa ilinishangaza hata mimi nikaona.
Soko.
Wifi yangu, usio na wasiwasi wala nini. Yule muua kashaenda Kigoma.
Rita, mimi mwana bwana nikwambie hili jambo kutoka nimeshangaa, nimestaajabu ya Musa kwa kweli.
Ila nenda kwa bi mkubwa hapo.
Haya, poa, karibu.
Yaani bwana, nikwambie maana imenishangaza hii hali.
Poa, haina shida, karibu.
Sio ya kawaida.
Karibu Kijeta.
Jamani. Mimi napita.
Haya, poa.
Hivi dada, wewe unazisadiki hizi taarifa ambazo amezungumza na kijana?
Kaka, yaani siwezi nikakubali kwa asilimia zote au nikakataa, kwa sababu mleta taarifa ndo kashaongea, ila cha msingi ni mimi kwenda kuhakikisha.
Wifi yangu, haya ni makubwa, hata madogo yana nafuu. Fanya uende.
Basi sawa, haina shida, mimi nitaenda ili nikajionee kama kweli au uongo. Sasa basi mimi niwaache, mimi naingia zangu ndani nikawatolee kitu. Mnajua nawapikia pilau na nini?
Nyama ya bata.
Hey! Hapa mnakula pilau la kuitwa pilau nini? Pilau bubu.
Sio pilau bubu. Pilau la bubu.
Ni mpenzi wangu.
Safi mume wangu, ndani joto.
Kweli na wewe mke wangu bwana, yani hapa kuna joto mno. Okay, unajua nimekumiss sana. Na naenjoy sana nikiwa na wewe hivi.
Hata mimi naenjoy pia mume wangu.
Najiuliza kitu kimoja, ulikuwa wapi muda wote? Kwa nini hukuwa na mimi?
Unajua mimi namshukuru pia Mungu. Yaani kule nilikokuwa kwa Boni yalikuwa ni mateso sana. Yeye na dada zake walikuwa wananitesa sana. Yaani mpaka nafurahi leo hii kuwa nawe hapa.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Sasa tuenjoy maisha mimi na wewe. Hakika hapa ndo nimefika sehemu sahihi kabisa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Sana sana.
Okay, maana hata mimi mwenyewe pia nilipopitia, si unaona mpaka nimekonda. Haya ndugu mgeni, kinachokusikitisha nini? Umekuta msiba hapa? Au labda kuna ambacho umekisahau nyumbani kwangu hapa ndo mkifuata, sasa sema kitu gani ambacho umesahau? Naongea na wewe bubu ambaye umekuja nyumbani kwangu.
Ama kweli niloambiwa nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Bizo. Kwa hiyo mwenyewe umejiona yani ndo mjanja, yani umeona hapo ndo umefika. Kwa mwanamke ambaye alikuwa mke wa kakaangu mimi kamtupa kamuona fai, wewe ndio umemchukua mwana nafasi manake.
Yaani mwanamke alimtupa kaka yako kwa sababu hajajua thamani yake. Ila kwangu ndo amefika. Yaani huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu kabisa. Wewe ndo hauna thamani kwangu. Na sipendi kabisa nikisikia unamuongelea vibaya huyo mwanamke. Umenielewa? Kama hilo ndo lilokuleta unaweza kuondoka. Yaani mpaka najiuliza sijui nilipotea wapi kuwa na mwanamke kama wewe. Yaani hata barabarani nikipita kwa marafiki zangu na kuelezea wewe shemeji yenu yule kule nyuma. Yaani haufai hata kutembea na mimi. Mwanamke kwanza huna hadhi. Yaani wewe mzee kabisa utakuwa ukatembea na wazee wenzako, sio mimi kijana. Mimi kijana nimempata kijana mwenzangu. Tunafanana eti baby. Aya, sema unasemaje? Una kingine? Mwanamke gani miguu kama spoku? Yaani uwe ndani kabisa na mimi unajibebisha tu mami. Hakuna wanaume wengine barabarani kwa kutembea tembea ukatongozwa. Hapa kwangu sitaki nikuone. Tena unaweza kuondoka sasa hivi kabla sijaamsha mashetani yangu. Umeshanielewa? Tuache tulelana mke wangu.
Haya, asante, nashukuru.
Shukuru sana tena uzidi kushukuru. Muombe na Mungu kabisa kupatia mwanaume mwingine, sawa? Njia nyeupe au hujui njia ya kwenu? Kazi uchawi uchawi tu, si umetumwa uje kuleta uchawi hapa nyumbani kwangu? Yaani na kingine bwana, yaani unakuja kuharibu siku tu nyumbani kwa watu.
Unajua mimi nilikuwa sijui kama yule ndo mkeo. Yaani baada ya kuja kuambiwa ndo nikagundua kumbe yule ndo alikuwa mke wako. Alafu yule alikuwa wifi yangu mimi na ndo alikuwa kimbelembele kunitoa mimi mle ndani. Akamuingiza rafiki yake kule. Sasa kumbe alikuwa mkeo kweli.
Nisikize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani yule mwanamke alikuwa ni mke wangu lakini nilipotea tu njia. Umeshaona, sijaona chaguo sahihi kwangu, lakini chaguo sahihi kwangu ni wewe. Na ningejua toka mwanzo tusingekaa na mwanamke kama yule gumegume. Mwanamke akai nyumbani. Yaani kukikucha tu anaenda kuhangaika, sijui nimeenda huku mara kaenda huku.
Angel, sio hata nikwambie nini. Yaani nilichokutana nacho huko kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani ninavyokuambia Joina anaishi na Bizo. Pika na kupakua.
Ina maana wifi yangu yale maneno alikuwa anazungumzia kumbe na ukweli?
Hey. Hey. Maana kwa jinsi nilivyowakuta huo mkao waliokaa, yaani hauna hata haja ya kuuliza.
Yaani ule mhuu mimi nikajua ameshaenda zao, ameshaenda zake Kigoma kwao. Hivi unaniambia kweli yuko kwa mume wako? Mimi najua siamini.
Sio hata nikwambie nini utanielewa. Yaani hapa nilipo usombaki mdogo kama punje ya mtama.
Vipi ulivyomkuta yule mwanamke alisemaje?
Kwa hata nilikuwa na nguvu hata kuongea naye kitu. Yaani nimeishia kumwangalia tu. Sasa yeye ndo ananipandisha mama, ananishusha. Ananipandisha, ananishusha. Hajaongea chochote. Kazi ilikuwa kwa Bizo. Bizo kaninawa. Unajua kuchambwa? Angel nimechambwa, yani kaka kanichamba yule leo. Hey.
Wifi yangu, cha kufanya tu kapumzike ndani ukalale. Kilichobaki angalia usije ukaanguka bure.
Sawa Angel, vipi kaka Boni yupo?
Ametoka.
Yaani huyu mtoto wa kike amelala sio hadi saa hizi. Ina maana kazi za humu ndani zote nifanye mimi. Angel! Angel! Unafanya nini humo ndani? Ndo mwenyewe unajivuta saa hizi unaamka. Kwa hiyo mmoja kama wewe mumeo alivyotoka tena huko tena kulala ndani. Eh? Kwa hiyo humu ndani Lita ndo amekuwa tena mfanyaji wa kazi. Yaani Angel, unajua ni mtoto wa kike? Umelala mpaka saa hizi saa 4 hii. Ni kazi yote nafanya mimi. Toka saa 12 kasoro mimi nipo nje. Nimesafisha vyoo humo ndani, nimedeki humo ndani na chai nimepika. Hapa namalizia uwanja. Wewe umelala tena unajinyoosha. Kwa hiyo mumeo alivyotoka tu tena ndo ukarudi kulala. Sikia nikwambie. Mtoto wa kike anatakiwa aamke asubuhi saa 12 na sio kuamka saa 4. Aya, unapoamka saa 4 kazi zako unamaliza saa ngapi? Eh? Kwa hiyo humu ndani sasa hivi Lita tena mimi ndo nimekuwa tena mfanyaji wa kazi za humu ndani. Umelala tu. Una
Mume wangu, haya maisha ya humu ndani mimi siyawezi.
Maisha gani?
Mume wangu, mimi siwezi kuongozwa na mtu tofauti na mume wangu. Yaani wifi ni anaongea kama vile kameza betu. Masaa 24 ni ananiongoza tu. Sipumui, sky. Chagua moja kati ya hivi viwili. Kuishi humu ndani na dadako au kuishi na mimi? Kilichobaki.
Mbona nichanganyia habari hizo? Kwani yule wewe si rafiki yako? Eh? Naweza mkayaongea, mkaweka sawa kama unaona kuna mahala kwaza. Lakini unaniambia nichague mawili, sijui moja katika hayo mawili. Unanipa wakati mgumu kwa sababu ile ni familia yangu.
Mimi wangu siwezi kuongozwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Inawezekana mimi wifi masaa 24 ni anaongea tu. Ni anazungumza tu. Yaani sio nimekaa chini ni ananipeleka tu anavyotaka. Mimi siwezi. Kifupi nimeshakwambia, mpangie chumba kama haiwezekani tuishi humu ndani wawili, mimi siwezi.
Uko serious kweli? Hebu tafakari kwamba angalia, tumeshindwa kumalizia nyumba mpaka dakika kwa sababu ya ugumu wa maisha. Fedha zimekuwa ngumu kupatikana. Leo tena tuichi tunachokipata kidogo tuhangaike tutafute tumpangie mtu wakati nyumba kubwa hii. Ah, tafadhali. Angel, nisikilize bwana. Yaani hicho unachotaka kukifanya wewe ni kwamba unataka kunigombanisha mimi na familia yangu. Hebu tafadhali. Liweke vizuri hili jambo. Halijakaa sawa sawa kwa taarifa.
Wewe umeamua mimi niondoke ubaki na dadako, si ndio?
Sikia, nimekuuliza wewe ukikula barafu. Kama hujala barafu, nenda kwa kiacha. Naomba ukatie kipande kidogo ili upoze hiyo. Pengine waje siku hazifanani. Sawa. Mimi
Sawa, ngoja nikachukue kule. Nilishakuuliza kati ya mimi na dadako nani abaki humu ndani? Jibu nimeshalipata.
Angel, hebu sikiliza.
Kwani kwa nini mbona sielewi na mabegi tena?
Ongea na kaka yako.
We Angel, Angel. Kaka, kwani kuna kitu gani? Mbona naona wengine na mabegi alafu sielewi. Kulikoni? Boni.
Unajua ni wakati binadamu anakuwa anaamka vibaya. Nahisi Angel leo ameamka. Haiko sawa.
Boni, ukiongea hivyo unajua unanichanganya. Kwa sababu mimi nimeondoka hapa nimeacha mko vizuri tu. Alafu sasa hivi narudi nakuta wengine na mabegi, mambo vurugu vurugu. Kwani kulikoni?
Dada. Kweli. Usionijua ni sawa na usiku wa giza. Angel amenipa masharti magumu sana hapa nyumbani. Na matakwa yake ni kwamba nichague vitu viwili, kitu kimoja katika vile ambavyo yeye anataka. Aidha wewe uondoke katika mji huu ili aendelee kubaki, ama yeye atoke ili wewe uendelee kubaki. Sasa jambo lake ambalo yeye amelizungumza kwangu mimi limekuwa gumu kuliamua, ndio mwisho wake tukaishia hapa.
Boni. Angel huyu unamjua mimi au Angel yupi?
Singeweza mimi mshahara.
Ina maana Angel amebadilika kuanzia lini?
Sijui mlikoseana wapi dada.